Wewe ulioko pale nyumbani uko mzima kabisa, umeamka ukiwa salama, mwili wako uko na nguvu, hakuna ugonjwa ulio nao. Shukuru tu Mungu. Chukua hii nafasi uweze kuambia Mungu tu ni asante. Maana kuna watu walikuwa wanatamani siku hii ya leo waweze kuamka, lakini haijakuwa hivyo. Ni wengi wametamani kuona hii siku, lakini haijakuwa hivyo. Kuna watu hata wacha kuamka peke yake, walikuwa na mipango ya siku ya leo, lakini haijawezekana. Shukuru tu Mungu. Huu ni wakati tu wa kushukuru, kuambia tu Mungu ni asante kwa asubuhi ya leo, ni asante kwa siku njema, ni asante kwa kibali chako, asante kwa uzima, asante kwa uwepo wako. Hakika wewe unaweza, wewe ni Mungu unayestahili. Ambia tu Mungu kitu, umwambie tu Mungu, ninasema tu ni asante kwa yote ulionitendea. Nataka tuombe sisi wote ili tuweze kuanza pamoja. Baba, tunasema ni asante ni kwa ajili ya asubuhi njema, asante ni kwa ajili ya uwezo wako, asante ni kwa ajili ya fadhili zako. Asante Baba yangu, maana Jehova umetupa siku njema ambao Baba yangu hatukujua, hatukudhania kama tunaweza ifika, lakini imegharimu tu mkono wako. Tuseme nini ila Baba yangu ni kukushukuru. Baba yangu tunasema ni asante ni kwa ajili ya Jumapili hii ya leo. Hakika Jehova Bwana unatupenda zaidi. Wewe ni mwaminifu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Nakabidhi wote watazamaji mikononi mwako, watendee wema siku ya leo, ukapate kujidhihirisha katika maisha yao, ukapate kutenda katika nafsi zao. Baba yangu, kutana na hitaji la mioyo yao, maana mtakatifu unawajua zaidi. Asante ni kwa ajili ya siku hii. Jehova, tunaikabidhi mikononi mwako. Enenda Baba yangu ukapate kutuongoza katika utukufu wako, tukapate kuona rehema zako, kwa kuwa unastahili sifa. Asante Yesu, maana wewe ni muweza, na katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Leo topic ni ya kuhusu vijana. Kijana ambaye ako akiwa katika uwepo wa Mungu, kijana mwenye ambaye amekubali Kristo. Kwanza wacha tumkaribishe mwenzetu hapa aweze kutuambia jina, tuendelee.
Naam. Naam. Naam, kuna jambo umesema la maana sana. Umesema kwamba kuna watu ambao walitarajia kuona siku ya leo. Kuna watu ambao walikuwa wamepanga mipango yao mingi sana.
Ehe. Ni ukweli.
Kuna wale walisema kwamba mimi niko na project fulani nataka kuanzisha wiki ambayo inakuja. Jumapili kuna jambo ambalo nataka kufanya. Lakini wewe si kwamba yani wewe ni wa maana sana. Yani ni kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Yani Mungu yani habagui.
Abagui kabisa.
Yani Mungu ni mwema. Yani mambo ambayo anafanya anasema ni mazuri. And that's why wakati ambapo alikuwa anaumba mbingu na nchi, Biblia inasema kwamba yote ambayo aliumba, hata yeye mwenyewe alitafakari akasema kile ambacho nimefanya ni chema. Kwa hivyo ukiwa na hiyo neema ya Mungu anakufanya siku ya leo ukuwe mahali hapa. Kwa hivyo na wewe uko na deni yake. Yaani kama amekuamsha, amekupatia afya, uko sawa. Kwa hivyo pia wewe uko na deni yake. Kwa hivyo cha kufanya ni nini? Kama kijana, kama mzazi pale, kama mkongwe pale, na umeamka uko salama salmini, deni yako sasa kwa Mungu ni umtumikie na umshukuru. Yaani kuna wale ambao wanadhani tu yani ni just for granted, yani kuamka tu ni jambo la kawaida. Lakini sio kawaida. Nikukumbushe mtazamaji wa Pepeta TV, wakati ambapo umeamka, piga magoti, ambia Mungu ni asante kwa mambo ambayo umenifanyia. Kwa hiyo kwa wale wasionijua majina ni Eric Sila. Naam.
Ana mtazamaji, umeweza kujua mwenzangu hapa jina ya kwake. Sasa nataka tuende moja kwa moja. Nataka tu tuelewane vizuri. Kama venye wimbo umetuambia na Guardian Angel. Yaani tumikia Mungu wako wakati wa ujana wako.
Ni kweli.
Usije ukazeeka ukaanza kutamani na yenyewe ai, hawa wana dance vizuri, hawa wanaabudu vizuri. Lakini wewe wakati huo hauko una dance, hauko unaabudu, hakuna kitu ulikuwa unafanya. Kabla ya majuto, anza practice sahi. Maana hata katika uzee lazima tusimame tumsifu Mungu, lazima tuimbe, lazima tushukuru. Yaani yote lazima tuifanye. Bora tuko ndani ya Kristo.
Naam.
Ukiangalia vijana wengi ambao wako ndani ya Kristo wanapendeza sana. Hakuna mtu utampata amechapa ama amekaa kama walevi. Ukiangalia jinsi walivyo, vijana wengi ambao ni walevi hata hauwezi waona ukawatamani. Kwa nini? Kuna kitu wamekosa. Kama wangekuwa na wokovu, wangekuwa katika maadili mema, hawangekuwa vile. Unaweza pata mtu ni mhandisa, unaweza pata mtu ni mrembo, lakini juu amekataa kuingia katika wokovu, hauwezi muona hata ukampenda.
Ni kweli.
Juu
Nimeingiana na yani nimeinteract na vijana wengi sana.
Ehe.
Na kati ya hofu ambayo vijana wamekuwa nayo ni kwamba wakati ambapo uko katika wokovu, wakati ambapo yani umeokoka, kuna mambo ambayo wanasema kwamba hautakuwa na ile freedom.
Mhm. Mhm.
Lakini hebu nikwambie hivi, kuna raha ndani ya Yesu.
Kabisa.
Yaani sio lazima, wajua wanataka maisha mazuri, maisha ambao wanafanya mambo bila kuambiwa, lakini nikwambie kuna raha zaidi ya hiyo ambayo unafikiria ni raha unayoifanya pale nje.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ndio maana Mhubiri 12 pale 1 inasema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema sina furaha katika maisha hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wakati huu ambao tuko na nguvu kama vijana, yaani hapa katika wokovu, unajua kitu ambacho kinanifurahisha sana katika wokovu, kuna maisha mema.
Mhm. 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 Kabisa.
Kwa sababu kuna wale ambao wakiwa pale nje wanasema kwamba labda hapa ndio tuko na freedom, hapa pastor atatuangalia atufanyie hivi, hapa mtumishi wa Mungu atatuangalia, mzazi atatuangalia, yani atakuwa anatumonitor, of which ni mzuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
But kuna kitu ambacho kama kijana unafai kujua.
Mhm.
Not, yani ufai kufanya kitu kwa sababu unafuatiliwa. Fanya kitu, unajua huwezi jidanganya.
Mhm.
Kitu ya kwanza tunaanza na nafsi yako kwanza.
Mhm.
Lazima ufanye mambo ambayo ni mazuri. Ndio maana wakati mwingine tulisema kwamba yani kijana anafai afanye mambo ambayo yanampendeza Maulana, yanapendeza wazazi na pia marafiki zake.
Mhm. Mhm.
Hakuna venye utajifanya kwa Mungu unapendeza Mungu lakini kwa wazazi unawakera.
Mhm.
Inaanza na mzazi, inaanza na watu ambao yani wako karibu na wewe. Kwa hivyo hautajificha ama uonyeshe mzazi kwamba wewe ni mtu mtakatifu, wewe ni mtu ambaye unajua kile ambacho unafanya, lakini kwa Mungu unamdanganya, haiwezekani.
Ehe. Mhm. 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 Haiwezi wezekana.
Naam.
Ukianza na nyumbani, hakika hata pale nje hauta struggle. Kuna watu wao wana fake.
Naam.
Unaona akiwa nyumbani sio yule, ukimpata pale nje hata kwa kanisa sio yeye, lakini hapa nje pia nayo tena sio yeye.
Ni kweli. Naam.
Kama ni wokovu, simama na wokovu. Ukitoka nje, kila mtu anajua kweli huyu kuna the other side.
Ameokoka. Naam.
Usisaliti Mungu kwa kuwa umeshatoka nje. Hapana, simama katika wokovu. Kama ni wewe kijana, labda unaweza kuwa unafosiwa hata na wazazi ndio uende kanisa. Ebu jirudie we mwenyewe, uangalie ni mangapi Mungu amekutendea. Maana hata kuzaliwa kwako ni Mungu, kukua kwako ni Mungu, kusoma kwako si kwamba ni wazazi, ni Mungu amewezesha hao wazazi ukaweza kusoma. Kufika mahali umefika, umejua hata kuvaa nguo ni Mungu tu.
Naam.
Mungu ako na kila sababu katika maisha yako. Kwa hivyo unaposimama uanze kufanya mambo yenye yako against, kwa kuwa umeshatoka kanisa, hapana, hayo hayafai. Kama umesimama katika wokovu, simama kwa wokovu imara na uite huyu Mungu, umwambie Mungu, nimesimama na sitaki niende kinyume, nataka uniongoze nikapate kusimama katika wema wako, nikapate kutembea katika utukufu wako.
Naam.
Lakini pia kuna wakati mwingine huwa unaona ati kwamba kuna walevi na pia yani kuna washerati pale nje, unakataa kuwaongelesha juu wewe ni mwokovu, hiyo nayo haitapendeza.
Naam. Unajua wanasema kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya wale ambao sio watakatifu.
Mhm. Mhm.
Ingekuwa kwamba sisi wote ni watakatifu, Mungu angepeana mwanawe wa pekee akuje atukomboe.
Mhm. Ah, ah. Mhm.
Na ndio maana anasema kwamba ni vizuri sana umesema kwamba yani kama ni kukaa katika wokovu, kaa katika wokovu.
Mhm.
Na ndio maana unaambiwa kama wewe ni moto, kaa kwa moto.
Kuwa moto.
Kama wewe ni baridi, kaa kwa baridi.
Mhm.
Hakuna mahali yani niko hapa niko pale.
Mhm. Mhm.
Hakuna kitu kama hicho. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kila goti litapiga. Ndiyo mzazi atakulazimisha kufanya hili, lakini ujue kwamba nafsi yako Mungu ndo anaijua, na kila goti litapiga na kukiri kwamba Yesu ni Bwana.
Mhm. Ehe.
Kwa hiyo hayo mambo ambayo unayafanya, jua kwamba kuna ya kesho, kuna judgment day inakuja.
Mhm.
Kama kijana napaswa kufanya nini ili nimpendeze Maulana? Kwa hiyo unapaswa kufanya kitu ambacho haulazimishwi.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana unapata katika misukosuko kama hii ambayo iko katika hali tuliyoko kwa sasa, tunataka tusimame kama vijana.
Mhm.
Sio kufanya mambo tu kwa sababu wengine wanafanya. Wewe simama na ukweli wako.
Mhm. Mhm.
Usiseme kwamba kwa sababu mimi nafanya hivi pia wewe unataka ufanye hivi.
Mhm.
Simama na ukweli wako, ambia Mungu nataka unionekanie. Kama kijana nimeona Daudi anasema kwamba amekuwa kijana sasa ni mzee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hajaona mteule wa Mungu, hajaona mtu ambaye amemtegemea Mungu akaibika.
Hakuna.
Hajaona mwana akaitisha baba mkate akapatiwa jiwe. Anasema kwamba yani anaona hiyo yani faithfulness. Anaona kwamba unajua Mungu wetu ni Mungu mkamilifu, Mungu ambaye anatenda, anasema na kutenda.
Ukweli.
And that's why he's saying that I am faithful to accomplish what I started. Kwa hivyo ukisimama na ukae ndani yake, pia naye atakaa ndani yako. Kwa hiyo ndio jambo unapaswa kujua.
Kabisa.
Wakati ambapo unamwaminia Mungu unakaa ndani yake, pia na yeye hatakusahau, atakuwa ndani yako.
Haezi.
Kwa hiyo katika misukosuko hii inayoendelea, unapata kwamba kuna maandamano ya vijana, unapata kuna mambo mingi sana yanaendelea. Nimeshangaa sana, unajua kuna vijana wengi sana wameingia katika hii tulikuwa tunasema LGBTQ. Yaani kuna wale wameingia kwa kuwa magei, kuna wale wamekuwa malesbian. Kwa hivyo unashangaa sisi kama vijana tunaelekea wapi? Lakini nikapata kwamba pia maelekezo ni jambo muhimu sana. Wakati ambapo tunaelekeza vijana ambao tuko na wao, unajua mimi nimetangamana na vijana wengi sana na nimegundua kwamba hiyo kuongea, yani wamekosa tu mtu mzuri wa kuwaelekeza ndio wafanye mambo moja mbili na wakuwe laini. Lakini wakati ambapo hakuna mtu ambaye anawaambia katika ulimwengu ambao tuko, na sio hata vijana, pia wale watoto wadogo wenye wanakuwa, kama mzazi lazima ukae na wao vizuri, uambie, yani uwalee katika njia ya Kikristo. Kwa sababu hata ukiangalia Yesu Kristo alikuwa akiwa yani anasema kwamba alikuwa akiwa anafaa katika macho ya watu na ya Mungu. Yani yeye alikuwa righteous before the eyes of men and before the eyes of the Lord. Kwa hivyo lazima pia watoto tuwaambie.
Ni ukweli kabisa. Mzazi mwenye uko pale unanitazama, sijui ni mtoto wako mgani ambaye anakusumbua pale, na amekusumbua kwa nini? Ni wewe ndo umesababisha. Kuna watoto wengi wamekuwa wakisumbua wazazi.
Yeah.
Huyo mtoto hasikii, unasikia mamake anasema, "Ai, huyu mtoto wangu hasikii, ni kichwa ngumu." Amekuwa kichwa ngumu ukiwa wapi? Amekuwa kichwa ngumu ukiwa wapi? Wacha nikwambie mzazi, wakati unakataza mtoto kiboko akiwa mdogo, unakwanga umemkosea kabisa. Unapoona unatoka unaenda kanisa, unaacha mtoto kwa nyumba ati ana watch cartoon. Sasa huyo mtoto utamkuza aje? Huyo mtoto wakati unamwacha kwa cartoon, cartoon ikiisha atatoka nje. Akitoka pale nje atapata mambo mengine pale nje. Na sasa hiyo ndo itakuwa anajifunza. Maana mzazi hayuko karibu, ni yeye tu ako pale. Atafanya tu vitu zenye hazifai. Na hiyo huyo mtoto akigrow, anagrow kanisa si muhimu. Na atakuwa amepoteza vitu vingi sana. Kumbuka kwa kanisa kuna Sunday school. Sunday school inafunza hao watoto wa grow vizuri. Lakini usipogrowisha huyu mtoto wako akiwa mdogo, hata akiwa mkubwa, itakuwa ni ngumu sana kukunjua huyu mtoto. Wewe unasumbuliwa na mtoto wako juu yako tu mwenyewe. Badilisha. Anza kupeleka huyo mtoto wako kanisa hata kama amekuwa mkubwa, na uambie tu Mungu, ni kweli nilikosea kwa kunyorosha huyu mtoto akiwa mdogo, lakini sasa nimeikabidhi kwako. Msaidie tu. Better late than never. Sasa huo wakati wenye umegundua tu, chukua huyo mtoto, mpeleke kanisa, aanze kugrow. Bado ni mapema tu, lakini mtoto kabla hajaanza kukua mang'aa, mkunjue bado akiwa mdogo. Wazazi wengi wamekuwa, mimi sitaki kutembea na mtoto. Huyu mtoto nikienda kanisa ananisumbua. Aenda akakusumbulia kwa kanisa, aenda akagrow hapo. Ndio the more akiendelea na kugrow anajua watu wao wanatulianga kwa kanisa. Lakini ukikataa kumchukua saa hii wakati anasumbua, kesho utawezaje kumkunju, utawezaje kumuongoza umwambie sasa fanya hivi? Atakuwa anakukataza, atakuwa anakuambia mama, huko unanipeleka kanisa kitambo, kwa nini leo uniambie niende kanisa?
Unajua wanasema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mimi nakumbuka wakati ambapo tulikuwa tunakuwa pale, ilikuwa ni lazima uende kanisani.
Lazima.
Yaani mpaka mzazi anakupiga. Yaani na ukifika pale unajua saa hii nashangaa pia watoto wakikuja kanisani ni kurandaranda tu huko nje.
Kabisa.
Ndio maana unapata kwamba kuna vitu mingi zimetokea pale, unapata yani ulikuwa na mtoto amepotea. Sisi ulikuwa ukitoka hivyo lazima useme umeenda wapi. Yaani mzazi anakufuatilia ajue yani unafanya nini.
Kabisa.
Kwa sababu ukilea mtoto, unajua mtoto wakati ambapo ako mdogo pale, yani ni kama yani ni kitu kama controllable. Yani vile ambavyo unamuonyesha njia ni kama yani gari. Gari ukionyesha njia ndiyo hii na uipeleke katika huo mwelekeo, hapo ndo itaenda.
Kabisa.
Kwa hiyo Lazima uonyeshe mtoto wako unapaswa kufanya hivi na hivi na hivi.
Mm.
Ndio maana unaona kwamba alafu unajua ni vizuri kujilelea mtoto, nasemanga hivyo.
Ukweli. Mm.
Si ile unakaa mbali na mtoto. Kama uko mbali ni sawa, malezi yapo ya watu wengine, lakini ni vizuri unalea mtoto wako kwa maadili mema na umlee katika Biblia, umlee katika kanisa, ili wakati ambapo anakuwa mkubwa mambo anayoyafanya yakuwe yanakupendeza.
Mm. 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 Mm.
Naam.
Ukweli kabisa. Hata mi wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa naona siku yenye sitaki kuenda kanisa, nilikuwa navaa vibaya, narudishwa, naambiwa enda uvae nguo yenye inaweza simama kwa kanisa.
Naam, naam.
Juu hii wakati pia nilikuwa mhudumu, nikiwa class 6 ndo nilianza mambo na praise and worship. Lakini sasa wakati nilikuwa natoka, nilikuwa naambiwa hii nguo haina kamisi ndani, toka, rudi uende uvae nguo ingine.
Enda ubadilike.
Sasa ukienda pale unahesabu masaa, hii masaa siishe haraka ndio nisiende kanisa.
Ah. Naam.
Unakuja unafuatwa, nimekwambia uvae nguo ingine utoke uende. Na kama hakuna, chukua leso jifunge, enda kanisa. Hebu piga mahesabu, mtu mwenye ako grade, ako class 6 akiwa amejifunga leso kwa madhabahu, itabidi sasa utoe nguo yenye umekatazwa uvae ingine ndo utoke uende.
Yeah.
Hata kama uko na makasiriko yako utakasirikia mbele, hakuna venye utakasirikia hapo ati hautaenda kanisa.
Yeah.
Hiyo ndio malezi bora. Mtoto asikubebe kichwa. Mtoto unamwambia nani amezaa mwingine? Mzazi ndo amezaa huyu mtoto. Kwa nini mtoto wako akukalie kichwa? Mi hata wanashindangwa na wazazi wengi sana, maana kuna wazazi mi hata huwa anashindwa kabisa. Mtu anakwambia mi mtoto wangu amenishinda. Mtoto ako 16 years, mtoto ako 17 years, hata kama ni adolescence, chukua huyo mtoto chapa. Huyo bado ni mtoto mdogo bwana. Unachukua mtoto unachapa, si ati unaachana na yeye. Ukiachana na yeye wewe mwenyewe umekasirika, ati mtoto wangu amekuwa kiburi. Ukikasirika sasa mtoto atafanya nini? Ataendelea na kumea pembe. Leo amekufanyia hili, kesho atakufanyia likubwa zaidi. Mzazi uko pale, wacha tu nikwambie tu kwa ukweli, huyu mtoto mwenye umemlea vibaya hivi, hata kama ni msichana, akienda kwa ndoa yake atafanya nini? Kama ni kijana, wakati atakutana na watu wengine pale nje, ameenda kazi, atakuwa na show gani kwa watu? Ukikataa kumfunza saa hii kukaa na watu, ukikataa kumfunza saa hii enda kwa kanisa, maana kwa kanisa utajua hata kukaa na watu pale nje. Wazazi tunakosea sana kukataa kuandamana na watoto wetu, kuwaonyesha njia, hata kama wewe utashindwa zaidi. Kumbuka mwalimu wa Sunday hatashindwa, hatalemewa. Mtumishi pale hatalemewa. Kuna jambo ataongea, huyu mtoto atalishika kwa akili yake. Hata kama kuna, unajua sio wazazi wote ama sio vitu zote sisi tunaweza ambia watoto, lakini wakati anatoka nje pale akienda Sunday school kuna kitu ataambiwa, akienda kwa kanisa kuna kitu mtumishi ataongea, na hicho kitaendelea na kugrowisha akili yake, akijua inafaa kukue hivi, inafaa kukue hivi.
Kweli.
Lakini tukifungia hawa watoto kwa nyumba, sure hawa watoto hakuna venye watasonga mbele.
Kweli.
Na ukiangalia vijana wengi wenye wamekaa kwa kanisa, vijana wanatabasamu, vijana wako na amani, vijana wanaendelea vizuri, hata wazazi wao peke yao wanafurahia, hata watu wenye wako kando wanasema na huyu kijana ni mzuri.
Naam.
Sijui kama ushawahi kutana na hao watu.
Anaendelea na naam. Yaani unapata anaendelea vizuri ukimwangalia.
Kabisa.
Na mimi nimekuwa napigana sana na hilo jambo la watu kusema kwamba huyu anajifanya ameokoka, sisi wacha tukae hapa nje ndo kuna amani.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Lakini pale nje nikwambia hakuna amani. Ni amani tu ya kidogo tu ile.
Hakuna. Mm.
Lakini ile amani mzuri ya yani unakaa nayo mpaka ule wakati Mungu atasema sasa umefika mwisho. Yani wanasema kwamba baraka za Mungu hazina ncha.
Mm. Hazina.
Yani hazifiki mwisho. Si kama zile za pale nje.
Mm.
Ndio utaenjoy leo kesho, lakini kesho kutwa unajua kuna mmoja nilipata anachana, yani anatumia miraa.
Mm-hmm.
So nikamuuliza, wewe mbona unatumia miraa wakati huu? Na bado wewe ni kijana mdogo.
Mm-hmm.
Akaniambia mimi hiki ndio kitu ambacho napenda.
Mm-hmm.
Yaani hapa ndiyo starehe yangu hiko.
Mm-hmm.
Nikamwambia kuna starehe ndani ya Yesu.
Mm-hmm.
Akaniambia starehe gani pale? Nikamwambia kuna mambo mengi unaweza fanya. You can explore, you can yani do everything you want na you can get anything, but there is something bigger than this.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yaani hakunielewa, lakini kuna amani.
Mm-hmm. Kabisa.
Kuna amani na ni vizuri kwamba tumtumikie Mungu wakati ambapo tuko na nguvu.
Mm-hmm.
Ili wakati unajua wakati mwingine nilisema kwamba Biblia inaongelelea kuhusu mtindo wa nipe nikupe.
Mm-hmm.
Na ndio maana kwamba Yesu alipatianwa, Mungu alitoa mwanae wa pekee ili yule ambaye atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo nasi sisi tuko na ile sasa deni ya kumtumikia.
Mm-hmm.
Na hivyo ndo ilivyo. Kama unamwamini Mungu, unafanyia Mungu kazi wakati ambapo uko wewe ni kijana, wakati ambapo utazeeka, uzeeni naye hatakuacha. Kwa sababu wewe na wewe yaani umemfanyia kazi wakati ambapo una nguvu.
Atakuacha.
Kwa wakati ambapo unazeeka pale atakukumbuka. Hilo ni jambo ambalo vijana sasa hivi wanapaswa kujua. Nilikuwa naongea na baba mzazi siku ingine. Akaniambia mimi ningejua Mungu wakati ambapo nilikuwa kijana, sasa hii ningekuwa mbali. Yaani alijua Mungu wakati ambapo bado anaanza kuzeeka, lakini bado kuna utukufu ndani yake.
Ameshazeeka.
Yaani Mungu amemuonekania, na hiyo ni miaka kidogo sana amemwabudu. Just imagine angekuwa kutoka ujana wake yaani amemtumainia Mungu, angekuwa mbali sana.
Mbali.
Kwa hivyo wakati huu ambao tuko na nguvu, tumtumainie Mungu, tumfanyie mambo ambayo anataka afanyiwe, ili wakati ambapo sisi tunamhitaji, wakati wa uzeeni, tuwe yani sisi ndio wa role models. Wanasema sisi si wa kukopa, sisi ni wa kukopeshana. Yaani wakati ule wale wengine wenye walikataa Mungu, unajua wale wamefika yani uzeeni sasa, walikataa Mungu, sasa wakati huo wanateseka, yani Mungu anakuwekea neema. Sijui kama ushaipitia neema ambayo nimekuwa na kuna mimi mmoja niliona pale kwa simu inasema kwamba shida yangu ni watu tunakosana na watu kwa sababu wanadhani niko na pesa, niko na hela na sina. Yaani kuna utukufu inakujanga, yani mpaka kama huna kitu fulani Mungu amekuwekea neema, yani unakaa tu vizuri. Yani unakaa vizuri. Na ndio maana unaona kwamba Danieli pale ambapo walikuwa wanashindana, wanasema kwamba tuangalie baada ya siku 10 nani atakuwa yani anakaa vizuri. Akasema mimi sitakula chakula cha kifalme, mimi sitajipodoa, nitakaa hivyo, nitamuomba Mungu, nyinyi kuleni. Na wale watu walikula chakula cha kifalme, walijipodoa, lakini baada ya zile siku 10 utukufu wa Mungu ulionekana katika Danieli. Kwa hivyo utukufu wakati ambapo unamwamini Mungu, unamuomba, yani unaonekana tu ndani yako. Naam.
Ukweli kabisa. Wewe uko pale bado haujaweza kuchukua hatua uweze kuingia kwa kanisa. Ebu angalia maisha yenye uko saa hii na uweze kuchukua hatua, uweze kuingia katika kanisa, uweze kuingia katika wokovu, uone utabadilika vipi. Ukiwa na imani, ukiwa tu umesema hakika mimi sasa nataka nibadilike, nataka maisha yangu yaweze kubadilika kama fulani venye naona, venye fulani naona anasifiwa, jinsi Mungu ameweza kumtendea, jinsi maisha yake yanang'aa. Unajua hata kama hauna pesa, ukiwa na Mungu, imagine unang'ara tu. Kwa nini ung'are? Maana uko ndani ya Kristo. Mungu hawezi kuacha uchakae kabisa, hapana. Atakung'arisha, maana jina lake ndo liko ndani yako. Watu wanapokuona wanaona Mungu. Hawezi akakuacha uweze kukaa ni kama hauko sawa. Hapana, Mungu atakufunika. Hata kama kuna tatizo liko mahali, Mungu atalifunika uweze kuonekana tu unang'ara. Wewe kijana bado haujaweza kuchukua hatua. Huu ni wakati wako uweze kuchukua hatua imani, usimame katika Kristo, uweze kung'ara jinsi vijana wanavyong'ara. Bado ni mapema. Usiangalie kando, usiangalie vijana marafiki zangu ndio hawa nitawaacha kwa anasa. Hapana, wewe kwanza chukua hatua, hawa watakufuata baadaye watakapoona umeanza kung'ara, watakapoanza kuona mabadiliko. Na usijaribu kuangalia, maana sio wote watakuwa wanakuambia na yenyewe unang'ara. Hapana, kuna wenye watakuwa wanaanza kukuambia wewe sasa ni nini ulifanya, ni nini uliamua ufanye, sasa unakaa aje? Ungekaa kwanza ukule kule raha. Hii sio masaa ya kuingia kwa kanisa. Wacha nikwambie, hizo ndio sauti inafaa uwe unapuuza. Maana ukifuata hizo sauti, my friend, uta backslide. Na unapo backslide, Mungu anakuchapanga kiboko ingine. Kiboko yenye hata unashindwa ukweli, hata kama nilikosea ni laana. Na sio laana, ni kiboko. Umechapwa kiboko ingine hata umeshindwa na kuivumilia. Ni kiboko uchungu kabisa. Ana kwanza sasa nataka nikualike kanisa. Wewe mwenye bado haujaenda kanisa, haujaweza kupata madhabahu, ama kanisa la kwako liko mbali sana. Kanisa hili liko along Manyanja Road, opposite Harambee Sacco, Tena Estate. Kanisa ni King's Prophetic Church. Ukiwa umetoka side za town, umepitia njia ya inaitwa aje? Jogoo Road. Ukiwa umepitia njia ya Jogoo Road, au ukifika pale Donholm, sasa anza kuangalia, uangalie vizuri tu. Ukipita hapo uanze kuangalia barabara vizuri. Ukifika Harambee Sacco opposite, ambao ni Tena Estate, utapata pale kanisa ni King's Prophetic Church. Kanisa hili linapenda wageni sana. Kanisa hili linapokea watu vizuri sana. Kwa hivyo mahali ulipo umekaribishwa. Na ukitoka side za Kayole, Tunateremka, tunakuja mpaka B Center. Ukifika B Center, jua sasa umekaribia. Unaanza kuangalia macho nje, unaambia conductor, we, tukifika Harambee Sacco usijaribu kunipitisha. Ukifika hapo Harambee Sacco, on your left, on your right hand, ambao ni tena estate, kuna kanisa limeandikwa pale Kings Prophetic Church ambalo liko chini ya Nabii Tom Chacha. Hapo hapo Carwash. Carwash iko hapo tu karibu, opposite. Utatupata pale Harambee Sacco, Carwash opposite. Kanisa ni Kings Prophetic Church. Na Mungu atakubariki sana, atakuinua, atakutendea makuu. Hebu kuja tu jaribu huu upendo wa Yesu. Ni jukumu lako, ujipange vizuri, twende kanisani ili tuweze kuabudu pamoja, tuweze kushiriki pamoja, na Mungu atakubariki sana.
Umesema vizuri kwamba hii si kama unajua, umenikumbusha synagogue. Synagogue pale wakati wa Yesu ulikuwa unapata wale walimu na wale watoza ushuru waliokuwa nacho, waliokuwa nazo ndio walikuwa wanapatiwa first priority katika kanisa. Lakini hapa ni tofauti sana. Yaani hapa ukue wewe ni wa chini namna gani? Yaani sisi ni wale ambao tunaamini kwamba Mungu muinua mnyonge. Hiyo iko katika Wafalme wa Kwanza 2:8 inasema kwamba Mungu muinua mnyonge kutoka mavumbini akala na wafalme. Wakati ambapo unafika pale, yani sisi hatubagui.
Kabisa.
Yaani pale, yani iko sawa kabisa.
Kabisa.
Lakini tusiongee sana, unajua kuna msemo unaosema kwamba wakati ambapo unasikia ni kana kwamba masikio yako yanakudanganya, amini unachoona. Kwa hivyo wewe kuja, njoo, karibia, tushiriki pamoja na wewe.
Ni ukweli.
Wakati ambapo tunashiriki pamoja na wewe, sasa utajionea kwa macho. Anasema kwamba nataka kuona.
Ukweli kabisa.
Sasa kuja ujionee kwa macho. Kama uko within Nairobi, uko yani unaweza fika hata kama uko wapi, bora unasikia kwamba napaswa nifike, yani njoo, tunakukaribisha kabisa.
Kabisa.
Na umesikia kwamba kuna mpaka chakula cha kiroho na kuna chakula cha kimwili. Yaani ni mwelekeo mzuri wa Yesu Kristo. Wakati ambapo Yesu alikuwa anahutubia pale kongamano, aliwalisha pia, kwa sababu alijua hao watu wakiwa na njaa watalia sana. Kwa hivyo hawataweza kusikiza neno. Kwa hiyo pale unapata chakula cha kiroho na cha kimwili. Yaani ndiyo mawazo ambayo labda umeacha pale nyumbani yasikuwepo. Ndiyo, yani that is good channel, the right channel to spread the gospel. Kwa sababu sitakuja mimi kama mtumishi nikwambie niko na shida hii na hii, na nikwambie hona Mungu, ati Mungu atatenda.
Hapana.
Yani let's lead by example. Na pale ndiyo mambo ambayo inaendelea kwamba tuna lead na example. Mtumishi wa Mungu Tom Chacha pale ako pale kukuhudumia, yani kiroho na kimwili. Yani hiyo ni baraka iliyoje.
Ni baraka, ni baraka kabisa.
Naam.
Maana hata leo tuko na ibada wadadada wote. Leo inafaa wakusanyike waweze kuongea mawili matatu. Kwa nini? Maana kuna kitu kiko pale kando, sitawaambia ni nini. Lakini kama uko pale nyumbani bado haujaweza kumeka hatua. Sasa nataka umeka hatua, ukuje kwa kanisa ndio ukuje ujionee, ujue ni nini haswa kimepangwa, ni nini haswa kinafaa kufanyika leo. Wewe uko pale nyumbani, iwe ni ndugu iwe ni dada, nataka tu ujikaze vilivyo, ukuje kanisa ambalo ni kanisa la Kings Prophetic Church ambalo liko along Manyanja Road, Harambee Sacco, opposite hapo Harambee Sacco utatupata pale. Ukifika hapo Carwash, Carwash iko tu pale karibu, utatupata pale, tutahudumu pamoja, tutabarikiwa sisi wote. Mimi natamani tukiona tuko wengi sote tukibarikiwa. Sitaki nibarikiwe peke yangu ama mwenzangu pale abarikiwe na wewe uko pale uko na mashida. Hapana. Karibia hata na wewe pia upate hizi baraka. Kuna wengi walifika pale kwa kanisa wakisema hata wao hawakuwa wanatamani, wanaendanga kanisa siku moja na ni hivyo, hawarudi kwa kanisa tena. Lakini kuna mtu aliingia pale, kuna watu waliingia kwa hii kanisa kila Sunday unampata hata alifika mapema zaidi yako. Kwa nini? Yaani ana feel enyewe hapa ni mahali panafaa. Watu hakika wamebadilishwa na haya madhabahu. Watu wengi wamebadilika kupitia haya madhabahu. Wengi wamefurahia kupitia hizi presence za hii madhabahu. Hata na wewe hebu kuja ujaribu. Usinisikilize tu sana. Sasa nataka ukuje ujionee wewe mwenyewe, ujifilie wewe mwenyewe katika mwili wako, useme na ukweli nilichoambiwa sio uongo. Hiyo ndo inafanyika.
Na kuna wale ambao wako mbali wanasema kwamba sisi hatuwezi fika, lakini Kazi ambayo mnayofanya ni kazi mzuri sana. Kazi ambayo mnafanya ndio hatuwezi fika, ni kazi mzuri sana. Labda unataka kusapoti, labda unataka pia maombezi, uko mbali unasema siwezi fika, lakini yani niko na imani kwamba mtumishi wa Mungu akisema, akitamka tu jambo, najua Mungu atanitendea. Sasa unawaambiaje hao wako mbali jamani?
Au wenye wako mbali na yenyewe kuna ushuhuda ulikuwa umetolewa Jumapili. Kuna mtu ambaye ako nchi ya ng'ambo, aliamini tu katika ibada, na wakati aliamini alipona, alipata uponyaji. Alikuwa na fibroid na akapona, huo uvimbo ukapotea. Kwenda kwa matibabu akapatikana huo uvimbo umefanya tu kudisappear, na alikuwa aende aanze upasuaji. Sasa wewe, hiyo tatizo lako ni kidogo sana. Labda uko bado Kenya, tatizo lako ni kidogo sana kwa Mungu. Wakati tunaamini pamoja, tukiendelea na ibada, weka imani yako juu, ujiunganishe na madhabahu, na hakika Mungu atakutendea. Kama alivyokumbuka huyo dada, hata na wewe atakukumbuka. Hilo hitaji lako ni dogo sana. Uko na ugonjwa wowote pale, amini tu Mungu. Tukiwa tunaendelea na ibada, kama hauwezi fika kwa madhabahu, amini Mungu pamoja nasi na Mungu atakutendea. Kama uko karibu, unaweza ukachukua hatua ufike kwa kanisa. Na pia unaweza tuma support yako, unaweza tuma sadaka yako. Kuna namba utapata pale kwenye screen tukiendelea na ibada. Na namba iliyoko pale kwenye screen unaweza ukapiga. Kuna watu sio wote tunaelewanga barabara sisi wote, lakini unaweza kuwa umefika mahali lakini sasa umeshachanganyikiwa. Chukua hiyo namba tu uiandike mahali, ndo ukifika pale kama utapata umechanganyikiwa kabisa, piga hiyo simu, hakikisha umefika katika madhabahu na Mungu atakutendea makuu. Mungu atajidhihirisha katika maisha yako. Uko pale wewe labda ni MCA ama wewe ni mkubwa, Mungu amekubariki. Si lazima ukuwe politician. Mungu amekubariki kivyako. Unaweza ukasimama na pia ili kanisa, unaweza ukasimama hata na chakula, unaweza ukasimama hata na mavazi, unaweza ukasimama na chochote tu. Maana hapa kuna wajane kwa ili kanisa, kuna mayatima wanahitaji tu kutoka katika mkono wa prophet. Kwa hivyo hata na wewe pia unaweza ukajiunga na Prophet Tom Chacha ili mkaweza kusimama kwa hawa watu. Kumbuka, unaposaidia yatima umebarikiwa zaidi. Unaposaidia mjane baraka zinaongezeka. Kwa hivyo wewe uko pale, uko na kitu cha kusimama nacho. Ebu kuja ujitolee uweze kusimama na watu, na Mungu atakubariki sana. Kumbuka, mkono unaotoa umebarikiwa. Wewe ambao uko na hicho kidogo, una feel inafaa utoe, unaweza kuja katika hili kanisa na ukaweza kusimama na watu wa Mungu, na Mungu atakubariki zaidi.
Unajua wanasema kwamba sio lazima kuwe na hiyo mingi. Unajua kuna mtu ambaye anataka, ndio ako na ule moyo wa kutoa, ako na moyo wa kusaidia, lakini anasema kwamba mimi haka kadogo watu watanichekelea.
Wa kutoa,
Lakini kumbushe kwamba wakati ule mama pale wakati wa Yesu alitoa ile coin moja ile. Yaani Yesu alisema kwamba aliangalia moyo wake akaona ndio huyu amejitolea kwa wote.
Kabisa.
Akasema kwamba huyu ndio ametoa mingi na katika njia ambayo inayostahili kuliko wote ambao wako hapa. Kwa hiyo hiyo kidogo tuko nayo, hiyo ambayo unaona kwamba anataka kusaidia, hiyo sasa, hiyo Mungu atakubariki. Yaani Mungu anaona jambo ambalo labda unalifanya. Naam.
Haya ni kwa ajili ya masaa, nataka sisi wote tukuje kanisa. Uanze msafara wako sahi. Ukiwa uko side za Nairobi, unaweza chukua gari ambazo zinaingia Jogoo Road, ufike Donholm. Donholm ukiteremka tu hapo Harambee Sacco, ambapo kuna Manyanja Road. Ukipita tu pale, ukishaingia kwa hiyo Manyanja Road, ukishatoka Donholm pale kwa roundabout ama panaitwa vipi, ukishateremka utapata Harambee Sacco pale on your left. Hapo kuna kanisa ambalo ni King's Prophetic Church ambalo liko chini ya Nabii Tom Chacha. Tutashiriki pamoja, tutabarikiwa pamoja, tutakula cha kiroho na hata cha kimwili pamoja. Ukiwa side za Kayole, nataka uchukue gari ukuje mpaka Donholm. Along Manyanja Road pale kuna Harambee Sacco, opposite on your right hand utapata kanisa ni King's Prophetic Church, na Mungu atakubariki sana.